Jini linaingia darasani kwa wanafunzi kwa sura ya mwanadamu. Ni Emidizo huyu ambaye anajaribu kuvaa uhusika wa mwanadamu na kuingia katika shule. Anakutana na wanafunzi mle, anaendelea kujumuika nao katika mambo ya hapa na pale, lakini wanafunzi wasichokijua ni kwamba mchawi kazama. Wao wanajua kwamba ni mwenzao tu yupo darasani, lakini mmoja kati ya wanafunzi wao RK, yeye ameweza kumshtukia. Ameweza kumtazama na akagundua kwamba huyu sio mwanafunzi, hili hapa ni jini. Emidizo pia amemshtukia RK kwamba huyu mwamba pia kanishtukia, tafanyaje sasa? Wanaendelea na masomo hapo. Ni movie fulani iliyoandaliwa kwa mahadhi ya kishule ambapo tumeona wanafunzi kadha wa kadha wakikusanyana katika shule fulani. Imeandaliwa kwa mahadhi ya chuo, wanafunzi wa chuo hawa ambao wanaonekana ni watukutu fulani hivi. Movie ambayo imekuwa na mambo mbalimbali ambayo yapo hapo, lakini tumeenda kumuona kijana Ben Lee ambaye tumezoea kumuona katika movie mbalimbali akiigiza kwa Lover Boy, kijana penda penda ambaye yeye anaonekana anapenda watu wazuri zaidi. Na hapo tumeona katika movie hiyo kuna bidada ameweza kuingia, hana muda mrefu, lakini alivyoingia tu kijana kama amempenda hivi. Na tumeona kumekuwa na bato ya mabenli wawili hapa, ambapo ni Beni na Benli, ambapo katika movie nyingine wamecheza kama mtu na pacha wake, na kweli hawa wote wameweza kumpenda mtu mmoja na wanataka kuweza kumng'ang'ania. Je, wataweza? Na vipi kuhusiana na jini ambalo limeingia darasani bila wanafunzi kuweza kujua? Anayejua ni mtu mmoja tu ambaye ni RK, ambayo hata hivyo bado hajatuonyesha live kama kweli anafahamu kwamba lile ni jini. Bado hajatufungulia makucha yake tuweze kufahamu live undani ambao yeye pengine anaweza kufahamu. Movie kali kinyama, yani kali kinyama. Tumeweza kuona pia katika suala la mapenzi kuna mwalimu ambaye yeye ame fall in love na mwanafunzi wake na hana namna ya kuweza kufanya. Anampenda mwanafunzi wake kana kwamba mpaka anamchanganya kuweza kufanya vitu vya maana zaidi. Mbaya zaidi ni kwamba anapojiuliza kwa rafiki yake, rafiki yake anampa majibu fulani hivi ya shombo kwamba mimi nimeshawahi kupenda lakini sijawahi kupenda vitoto vidogo kama hivi, yani akimaanisha kwamba mwanafunzi anayempenda ni kitoto kidogo. Watu wenyewe ni hawa hapo kama unavyowaona hivyo. Mwanafunzi anajaribu kumapologize mwalimu na mwalimu anajitahidi pia kuapologize kwa mwanafunzi, yani wote wanaombana misamaha kwa yale ambayo yamefanyika. Okay, upande mwingine jini hilo hapo limeingia kwa sura ya mwanadamu akijifanya kama mwema zaidi, lakini ni jini hilo. Unadhani lina mpango gani wa kuweza kuingia katika shule hiyo? Nini ambacho anataka kwenda kukifanya katika shule hiyo? Tunafahamu kazi za Emidizo huwa zinakuwa kali zaidi, na ameweza kuingia hapo kama jini. Amekutana na wanafunzi ambao tayari walikuwa na mambo yao wakiendeleza kufanya mishemishe zao, and this time yuko nao pale. Vipi, ataweza kuwatafuna mmoja mmoja au kuna nini ambacho kitatokea? Na ametumwa na nani huyu kuweza kuingia katika shule ile? Lakini vipi kuhusiana na kijana Lover Boy ambaye yeye kila anayemwona mbele yake anajikuta anatamani tu kuweza kumpenda, ambaye wamejaribu kuweza kucheza mchezo wa kupimana nguvu na mwenzie Benli, lakini design kama ameweza kushinda hivi, na alikuwa anatamani kuweza kushinda huo mchezo ili tu aweze kujizolea umaarufu, ujiko aweze kupata watoto. Okay. Hapo ni rafiki na mwalimu akijaribu kumshauri lile ambalo nimelisema mwanzo kwamba kutembea na vitoto vidogo it makes sense. Lakini vipi unapoiona movie hii, nini ambacho tunakwenda kukitarajia zaidi? Tumeona bidada akipewa pesa na mama yake, ambapo anamwambia mama yake kwamba tunza hizi pesa, peleka shule, mimi sina kitu, nimeishiwa sasa hivi, I'm broke. Na kama nikipata hela nyingine basi nitakuja kukuongezea. Kabla hajapeleka ile pesa kwa ajili ya kuweza kuilipa ada, simu inapigwa ya bidada huyo hapo. Bwana, mama yako tumemwokota huku amegongwa na gari. Ni matatizo. Kwa ile pesa aliyopewa kwa ajili ya kwenda kuipeleka ada haitapelekwa ada, so itarudi kwa ajili ya kuja kumsaidia mama yake ambayo amepigiwa kwamba ameokotwa sehemu ameanguka, kana kwamba ile pesa ilikuwa ikimngojea mama yake, na yeye kama alikuwa na machale hivi alishindwa kuipeleka ile pesa moja kwa moja. I say, mambo ni magumu sana. Binti alishawishika kwenda kufanya biashara ya kujiuza, lakini imeshindikana. Ila kwa hili ambalo linatokea, Ngoja tusubiri tuone. Kwake Daniel, ni kijana ambaye yeye ni wale wa kuchangamsha movie, yani kama kuna sehemu movie imepoa basi mwamba anaingizwa kwa ajili ya kuja kuleta vikorombwezo fulani na movie inakwenda, mambo yanakwenda. Ndivyo ambavyo tunamuona kijana mdogo Daniel. All in all, movie imekaa vizuri zaidi, movie imekaa mwake mwake, movie imekaa katika mstari. Ngoja tuendelee kusubiri kuona nini ambacho kitajili katika movie hii Last Chance kutoka Emidizo Film Production, ndani ya Chinga Media utaiona. Nenda pale kaitazame, na mara baada ya kufanya hivyo, wape support vijana wetu kwa kuweza kusubscribe, like, share na kuturn on notifications, then rudi kwetu, fanya hivyo, subscribe, like, share na uturn on notification. Tutakusogezea chambuzi mbalimbali za movie, makala na mambo mengine mengi ya elimu na maarifa. See you the next time.